Hongera sana bwana. Uko vizuri kidogo. Unasifiwa sifiwa. Kwa ziara ya Indonesia umesifiwa kidogo. Hongera bwana.
Kituo cha matangazo cha runinga ya mtandaoni KTV TZ Online kimekabidhiwa rasmi cheti cha leseni ya kuendelea kurusha maudhui yake na Tume ya Utangazaji Zanzibar. Katika hafla hiyo iliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni mjini Zanzibar, imehudhuriwa na vyombo mbalimbali vya habari, huku Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mahmoud Thabit Kombo akisema hatua hiyo ni kuthibitisha rasmi kwamba Zanzibar imeingia katika udhibiti wa matumizi ya maudhui mitandaoni.
Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kwanza kabisa kuipongeza sana Tume ya Utangazaji kuja na regulation ambazo ni nzuri mno. Tunashindana na nchi nyingi na nchi nyingi bado hawajafikia. Lazima tuwe proud of ourselves, tuwe na fahari sisi wenyewe Zanzibar kwamba tumefikia hatua kubwa ambapo nchi zilizoendelea sana ndio wamefikia, lakini si nchi nyingi ambao wamefikia katika digital content regulation, yani kudhibiti haya maudhui yanayokwenda online.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa KTV TZ Online baada ya kupokea cheti hicho, ndugu Abdallah Pandu amesema tukio hilo lina umuhimu mkubwa kwa KTV, sambamba na kuiomba Wizara ya Habari kutoa fursa za mafunzo kwa vyombo vya habari ili kuongeza ufanisi wa maudhui yanayotolewa kwa jamii.
Kukabidhiwa cheti hichi basi ni sehemu moja sasa ya kujitahidi kutafuta elimu ili waweze kufanya kazi. Kwa upande wa KTV TZ Online sisi tunaomba, kwa vile tume imetuamini na imetukabidhi certificate hizi leo, basi watakapopata fursa za elimu mbalimbali zikipatikana, ama wao wenyewe watengeneze mpango kazi maalum wa kuzikusanya online TV ili watoe elimu itakayokuwa inawasaidia katika ufanyaji wa kazi zao.
Pamoja na KTV, vyombo vingine vilivyopokea vyeti hivyo ni pamoja na idara ya mawasiliano Ikulu Zanzibar, idara ya habari Maelezo, kituo cha Al-Fatah, Zan Online Tech, Mubashara Media, Pemba TV, Jazira Cable, Mambo TV na Zanzi News. Hatua hiyo inafuata ikiwa ni agizo la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kuwataka wamiliki wa mitandao ya kijamii ya blogs, tovuti na aina nyingine za vyombo vya habari vinavyochapisha mitandaoni kujisajili nchini Tanzania.